Pombe Magufuli. Mamlaka yandaa sera ya TEHAMA itakayoeleza namna ya matumizi bora ya mitandao ili kupunguza uhalifu unaotokana na mitandao hiyo. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Siku za hivi karibuni, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekuwa ikitoa elimu kwa wananchi juu ya matumizi bora ya mitandao hususan ya kijamii kama Twitter, Facebook, WhatsApp na kadhalika ili kuweza kutunza heshima ya mitandao hiyo. Katika utoaji wa elimu hiyo, wapo waliobainika kutumia vibaya swala zima la mitandao, lakini pia wapo ambao kwa namna moja ama nyingine wamepata kuelewa matumizi bora ya mitandao. Lakini mamlaka hiyo haikuishia hapo, na sasa kwa kushirikiana na wizara husika wamekuja na sera na tathmini itakayoweza kusaidia usalama wa mitandao kama anavyobainisha Katibu Mkuu wa Wizara ya Mawasiliano na Uchukuzi, Profesa Faustine Kamuzora.
Mambo ya mtandao imefanya dunia kuwa kijiji, inakuja na fursa lakini inakuja na changamoto zake, kwamba usalama wa mitandao yetu unahitaji ulindwe, kwa sababu sasa hivi mtu anaweza akakushambulia hata kama yuko nje ya nchi yako. Sasa hivi mtu anaweza akakushambulia akazima mitambo yako hata kama yuko mbali, na kufanya pale yanapotokea sasa kuweza kuwakabili wale ambao yametokea.
Mbali na hayo yote, imeelezwa kuwa dunia imepata hasara kubwa ambayo ni dola za Kimarekani shilingi bilioni 400 katika masuala ya usalama wa mitandao, na hii ni kutokana na wizi uliokithiri kupitia mitandao.
Duniani kote ni kwamba kwa mwaka jana bilioni 400 US dollars zimepotea. Yaani kwamba utakuta kuna watu wabaya, maana inapotokea kitu kuna ambao wanakitumia vizuri na ambao wanatumia vibaya, kwamba kuna wizi tunaofahamu, si ndio? Yaani kwamba kuna watu wanapata sasa ujuzi wa mtandao wanatumia kuibia labda mabenki na kufanya vitu vingine. Unaona credit card yako, mwenzako unapoingiza ile password yako, yeye anaisoma alafu anaitumia kutoa pesa kwenye credit card yako au kwenye akaunti yako. Kwa hiyo hasara imefika bilioni 400 dola za Kimarekani. Lakini kama nilivyosema kwamba sasa pamoja na hilo tatizo linakuja ni fursa, kwamba mataifa mbalimbali yamejipanga kwamba itawekeza kama dola bilioni 650 kwa ajili ya kulinda usalama wa mtandao wao.
Kwa kuona hili hapa nchini, jeshi la polisi kitengo cha makosa ya kimtandao lina kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kupunguza haya yanayotokea. Joshua Mwangasa ni mrakibu msaidizi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi hapa nchini.
Strategic plan usalama kimtandao ni plani nzuri sana ambayo itatusaidia sana sisi kuweza kukabiliana vizuri na makosa ya kimtandao. Tunavyoamini kwamba asilimia kubwa tukipunguza, tukitoa elimu kwa wananchi jinsi ya kuweza kujilinda kwenye mtandao, tutapunguza asilimia kubwa sana ya uhalifu wa kimtandao. Kwa sababu sasa hivi imetokea asilimia kubwa sana wananchi hawana uelewa mkubwa sana na jinsi ya matumizi ya kimtandao. Kwa hiyo utakuta wanaingia kwenye, wanakuwa victim kwa sababu ya kukosa elimu ya jinsi ya kujilinda. Kwa hiyo ikitokea wananchi asilimia kubwa wakielimika, wakipata elimu, kwa tunategemea sana kwamba tutapata ushirikiano mkubwa kutoka kwao na makosa mengi yatapungua sana kimtandao, kwa sababu asilimia kubwa sana sasa hivi inaonekana kwamba elimu ya kimtandao bado haijafikia wananchi.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Imani TV, elimu kwa